Sasa katika market kunakuwa kuna condition mbalimbali ambazo market inazifanya kwa ajili ya kudanganya nini?
Watu.
Traders, ili waweze kwenda upande ambayo sio. Sasa kitendo cha kufanya hivyo ni kwamba market maker wanakuwa wanatengeneza liquidity ili wajae, alafu wawapeleke katika upande ambayo ni tofauti na wao. Sawa?
Naam.
Sasa ili uweze kuwa sehemu ya watu watakaofanikiwa katika soko, lazima ujue kutambua ni sehemu gani kuna mtego, si ndio?
Naam.
Ukishamaliza kujua kwamba hapa kuna mtego, maana yake utaenda kinyume na matarajio ya wengi, si ndio?
Naam.
Ehe. Ukishamaliza kwenda kinyume na matarajio ya wengi, utakachokifanya utakuwa unawafuata market maker jinsi wanavyofanya. Kwa hiyo ili uweze kuwafuata lazima utambue kwamba market maker wanaenda wapi kwa muda huu, ili na wewe uweze kufanya nini?
Ukaenda.
Uweze kuenda kama wao. Sawa?
Naam.
Naam, naam. Sasa tuangalie kwanza vitu kama hivyo ambavyo market inavifanya halafu vinakuwa ni vimedanganya watu kwamba tunaelekea upande fulani, halafu mwisho wa siku unakuta upande huo sio wenyewe. Kwa mfano ukiangalia hapa
Naam.
na hapa unaona kuna iko high, sawa, ambapo market tumefundishwa kwamba hizi ni double top, kwamba hizi double top unasubiri inavunja neckline chini, halafu inarudi kulitest kwenye neckline hapa, ndio inaenda chini. Kwa hiyo maana yake ambacho kiko maeneo hapa ni kwamba unaona kuna nini? Kuna double top ambapo neckline imefanyaje? Imevunjwa.
Imevunja.
Kama imevunja hapo, unachokuwa unakihitaji ni kwamba market ikirudi hapa, wewe unafanyaje?
Sana sell.
Wana sell.
Sell.
Sasa kama imerudi hapo, unaona kwamba imefika kabisa, imekutengenezea reversal candlestick ambayo ni imetengeneza kama shooting star, yani ni kwamba hii ni candle ya kureverse kabisa, sio? Kwa maana yake hata kawe kama hauko aggressive, utasubiri hii candle ifunge, na imefunga ikiwa ni shooting star hii hapa, utaweka trade za kwenda wapi?
Chini.
Kusell. Yes. Alafu kitakachotokea ndo kama unavyoona market itaendelea kubuy na itaenda mpaka kama ulikuwa umeingia aggressive katika hii nanili hii touch ya pili ya double top hapa, manake na penyewe itakuja ni kama vile haijakutoa, ita respect, lakini wewe TP yako ni structure ya mwisho huku chini, itafika hapa vile vile itakunyanyua, halafu inakuja kushuka kwa mpango wake ambao market maker wao wameupanga, si ndio? Kwa hiyo kwa hali hiyo huwa tunasema kwamba market maker hao hao ndio wanaoandaa nini material ya forex, sawa? Kwa vitabu vingi tunavyovisoma, pattern nyingi tunazozisoma, yani zinatufanya tuelewe forex kama taaluma fulani, kwamba unaweza kufanya hivi na hivi, ukishajua umejua, ili kwa muda fulani Tupate hela, lakini kuna muda wanatugeuka, wanatupiga.
Mm.
Sawa?
Eh, eh.
Ehe. Hasa kuna kitu kinaitwa Blackjack theory. Blackjack theory ni theory ambayo inatumika katika majumba ya kamari, tuseme kwenye kasino. Kwa mfano kama sisi Bongo hapa kuna haya mamashine ya kamari tunayajua, haya kuweka token sijui 200 200, naweka yanatema hela, weka yanatema hela. Sasa yale mamashine bwana, unakuta kama una bahati unaweza ukaja ukaweka token moja vikatoka token vingi ukapata hata shilingi 10,000, si ndio?
Mm.
Wewe ukipata hivyo utaenda unasema I say hii kamari inalipa, na kesho utarudi kuweka. Lakini kuna mtu ataweka tokeni zote nane zitapigwa, ataweka tena atapigwa, yaani anaweka nane anapata tatu, anapata mbili, anaweka nane anapata tatu.
Mm.
Lakini hela itakapokusanywa sana, maana yake faida ikatengenezwa,
Mm. Mm.
kuna mtu mmoja atatolewa kama bonus, atapewa, atakula. Nasikia? Kwa hiyo ni kwamba watu wasije wakaelewa kwamba hamnaga mtu anayeshinda.
Mm.
Kwa maana yake hata watu wanao trade double top, double bottom, kuna muda market inawakubali,
Mm. Mm.
inaenda upande wao, lakini sio market inavyopaswa kufanya. Naona haipaswi kufanya hivyo.
Eh.
Ehe. Sasa kwa mfano, kuna vitu ambavyo vinafanyika, wewe inabidi uvielewe kwamba hivi vitu ninadanganya. Kwa mfano ukiona hizo iko low, iko high, hapo unajua ni sehemu yenye liquidity.
Mm.
Nadhani nikizungumza liquidity unanielewa. Sawa?
Eh, eh.
Ehe. Sasa utajuaje kwamba hapa ninapoelekea mimi ninadanganya?
Mm.
Kwa mfano unaangalia hapa, ukiangalia hii level hii hapa kuna equal high, sawa?
Mm.
Baadaye zimepigwa, imerudi, imepigwa, market inazidi kwenda wapi?
Mm.
Kwenda juu.
Juu.
Ehe. Hasa juu unaweza ukajiuliza kwa nini market imefika hapa ikareverse? Kwa nini imefika hapa market?
Mm.
Imefika hapa ikareverse kwenda chini tena kwa kasi. Je, kuna nini upande wa huku?
Mm. Eh.
Ndio unaweza ukaangalia kilichopo hapa. Hapa kilichopo kwanza kabisa kuna hii hapa order book.
Naam.
Unaiona hapa?
Hiyo hivi order block ni last kama hiyo hapo bearish last bullish candle, si ndio?
Yes, kabla ya hii impulsive move to the downside.
Ah.
Ehe. Hiyo hapo imeongezewa.
Meaning ni
Unaona kuna uwazi fulani hapa kati ya candle hii na hii hapa. Yaani inamaanisha kwa mfano, ngoja nikucholee hapa.
eh,
Tunasema hiyo ni candle, hiyo ni bearish candle, si ndio? Ambayo itakuwa hivyo.
Naam.
Sasa ikaja kutokea candle nyingine
Mm.
ikaanzia hapa, ikaja hivi
Mm.
candle nyingine hata ikaja hapo, tuna gap namna hiyo.
Mm.
Sasa hii hapa mkia wake huko hapo, hii hapa mkia wake iko hapo. Labda ni candle tatu za hivyo, sawa.
Naam.
Sasa ilivyotokea, kuna candle ya kwanza ambayo iko juu iliyotokea wa kwanza, kuna candle ya pili, kuna candle ya tatu, sawa.
Naam.
Lakini unaangalia huu mkia huu wa candle ya kwanza ambapo nimeweka hiyo ray, sawa. Na mkia wa candle ya tatu, sawa, havijagusana, unasikia? Sasa ili market iweze kuwa balanced, inabidi hizo mikia ishikane,
Ndio. Naam.
mkia wa candle ya kwanza na ya tatu katika movement yoyote zishikane. Hata tukirudi kwenye chati huku, unaangalia almost candle zote, yani zinaenda kama zinashikana shikana, unaona mara nyingi sana kama zinashikana shikana mkia yote, sawa. Sasa sehemu utakapoona mkia haujashikana ikatokea nafasi kama hii hapa, hiyo hapo ndo sisi tunahitaji, tunaita imbalance.
Afu kwa candle tatu tu au
Ehe, kwamba kwa candle tu kwanza
candle tatu?
zinaweza zikawa nne, tano, lakini candle tatu ndo unakoanza kuzisoma kwenye candle tatu kwamba hapa market haija balance. Unasikia? Sasa kama mfano hapa market haija balance, sipo inateremka.
Naam.
Mara nyingi market ikiteremka ikaendelea, lazima irudi hapa kuziba hili gap, alafu ndio iendelee na safari ya chini. Kwa hiyo ukishaona inakuwa kama zone.
Kwa hiyo inakuwa kama zone.
Wewe ukishaona hapa, wewe inakuwa ni point of interest. Hapa ni pa kujua. Sasa mara nyingi unakuta ikishatokea hii, unakuta juu yake kuna order block. Kwa hiyo lazima ukiweka hapo unaweza ukaja ukapigwa ukapelekwa juu. Kwa hiyo lazima uanze kuchimba juu yake hapa, imbalance hapa kuna order block gani, ndo unaenda kwenye time frame ndogo kuangalia kilichopo ili uweze kufanya nini, kuweka pending order pale. Ehe. Sasa hiyo ndio imbalance. Tuiangalie kwenye real, tukiangalia kwenye real market. Kwa mfano, sorry, sijalipia TradingView, kwa hiyo siwezi kukata chati. TradingView kila mwezi lazima ulipie pro membership $15 lazima ulipie. Sasa hapa niliona ziwili katika juzi. Kwa mfano kama hapa mpaka hapa,
Kuna imbalance.
unapaona imbalance, umeiona eh? Kwa hii tunaelewa ndio reason ya market kuweza kurudi hapa hapa, hii movement yote hii.
Juu.
Sasa ilivyorudi imeziba hii imbalance, lakini kuna order block juu ambapo imefika ndio imerespect, ndio unaona huu mdondoko wa kwenda wapi?
Chini.
Chini. Kwa imbalance unaku
Hebu subiri nijaribu kunani. Unabonyezaje vidude vya kuchora? Ah, basi basi nimeona. Haya.
Kwa hiyo unataka uannotate?
Nataka kwanza. Nataka ni annotate ndio nataka nijaribu kuchora hapo hapo. Jaribu kuchora hiyo point.
Yes. Kama hivyo unavyochora.
Huu sawa.
Yes. Kwa maana yake hiyo mikia unaona haijashikana, si kuna gap hapa kati.
Ah, eh,
Kwa hiyo hizo gap ndo zinafanya market irudi juu kwenda kuziba gap, alafu ndo iendelee na safari.
inafanya
Wakati inaendelea na safari, unaangalia hapa ilitokea candle ya kwanza, unaona hapa ilitokea candle hii hapa, ikatokea candle hii, ikatokea candle ya tatu.
mm, eh,
Sawa, ukiangalia kaka doji aka candle hizi zilizofuata, ukichora mkia, sorry, naomba nichore mimi.
mm, eh,
Sawa.
Ngoja nifute.
Okay, tayari imeshatoka. Ukiangalia mkia wa haka ka candle haka, si ndio?
Mm, mm,
Na candle iliyokuwa imefuata vilikuwa havijashikana.
mm, eh,
Sasa hii gap ndiyo reason ya hii candle kutupa mkia kuja kugusana na ile candle ya pale.
mm,
Kwa hiyo imekuja kuziba gap ili iweze kuendelea na safari ya chini, si ndio?
mm, mm,
Lakini bila kusahau kwamba hapa juu kuna mkia wa hiyo candle, sawa, na hii na ile candle juu hapa, si ndio?
eh, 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 kwa hiyo inakuwa ni kila sehemu.
Unaona hapa kuna gap, sio kila sehemu, kuna sehemu hutaziona,
Ah,
kuna sehemu zinaenda zimemaliza, candle zinaenda zimemaliza, nasikia.
ah,
Kwa hiyo hapa ndio reason market ilibidi irudi hapa, lakini ilivyorudi sikafika hapa ni kama inashuka.
mm,
Hii market ilikuwa imeamua imefika kwenye zone chini inaenda juu.
eh,
Sasa kama inaenda juu, ilivyofika eneo hili hapa hapa,
mm, mm, mm,
naona hapa kwenye hii candle hii
mm, mm,
na ile ya juu hapa iliyofuata hapo juu baada ya hiyo nyingine hapa hapa kulikuwepo na gap ambapo market ilibidi irudi izibe lile gap ndio iweze kwenda juu.
eh,
Ilivyorudi ikatengeneza gap lingine hapa na hapa, ndo market inarudi tena inaendelea.
mm, mm,
Kwa hiyo hizo ndizo imbalance ambazo tunaziitaga FVG, fair value gap. Sawa.
ah,
Kwa mfano kama hapo unaona market iliacha hiki kinafasi hapo na hapa,
mm,
si ndio?
mm,
Market ikaja taratibu ikakiziba hapa,
mm,
ikasell kidogo, ikafika kwenye kazone haka, ikapanda, ikaacha gap.
mm, mm,
Ilivyoacha gap, gap ililoliacha ni hili hapa. Hapa kuna imbalance ilikuwepo hapa, si ndio?
eh, mm.
Maeneo hayo, lakini ikaona haiwezi kupanda hivyo, inabidi irudi ifanyeje? Izibe.
Izibe.
Kama ni kuziba tena hapa imeacha ndio imerudi. Kwa hiyo inabidi uende unaangalia ni wapi ambako kuna imbalance. Market lazima itarudi kupa balance, ndipo movement nyingine iweze kufanya nini?
Mm. Kuendelea.
Yes. Kwa hiyo ndo imbalance inavyokuwa hivyo, unaona?
Mm.
Ehe. Naam. Sasa
Naam.
tunaweza tukasema kwamba kwanza kabisa katika kutrade lazima utambue movement ya nini. Market huwa unajua inatoka wapi inaenda wapi, inatoka wapi inaenda wapi, si ndio?
Mm. Mm.
Ehe. Kwa mfano unaweza ukaona market ilitoka hapa ikawa ina trend kwenda chini.
Eh.
Endapo utahisi reversal yoyote, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Lazima ujue market lazima itarudi mpaka hapa. Kwa mfano hapo unaona market
Order block.
ilitengeneza kwanza na hizi huko kwenye market structure, ilitoka hapa hivi, si ndio? Lower low ikatengeneza iko high, ikaenda ikatengeneza iko low, ikavunja hapa juu, si ndio?
Eh.
Ilivyovunja manake unajua ilitengeneza higher high sasa, sio low, sawa?
Eh.
Manake hii ukiunganisha na hii hapa, so unaweza ukapata trend ya kwenda juu
Eh.
hapa, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo hii ni structure, ni indication ya kwamba tunabadili trend, tunaenda nini?
Juu.
Uptrend, yes. Sasa ukitoka hapo ndo nakuja kuangalia, ndio market imevunja hapa, imevunja hii structure hapa juu, si ndio? Sasa unaangalia ni zone gani ambayo bado iko fresh, order block gani ambayo iko fresh. Kwa mfano unaona hapa siri hunt hapa ikaja juu, haikuvunja hapa, sawa? Iliko kuja kuvunja ni huku, maanake hii ilirudi kutest hapa, kuna kitu kinaitwa mitigation hapa, ndio ilirudi kutest hapa, sawa? Hapo imetest order block ambayo ilifeli, failed order block ambayo tunasema ni mitigation. Hapo kuna kazoni kadogo, namaanisha hivi, kuna market structure ndogo, hii si downtrend hii,
Eh.
si ndio? Maana yake ilibidi market irudi hapa itest haka ka order block last bullish yaka, sawa? Alafu ndio iendelee chini, si ndio?
Mm.
Sasa ikufanya hivi, ilikuja ikavunja ikapita. Sasa ikishavunja ikapita, hii order block hii inabaki sasa inaitwa breaker. Ikisha kuwa breaker, maana yake unasubiri market irudi kutap, ndio unakuwa umebadilisha trend ya kwenda juu, si ndio? Imevunja, imerudi kwenye order block, imeendelea. Lakini tukiangalia kwa time frame kubwa, kwa time frame kubwa tunaona market, kwa time frame kubwa tunaona market ilivunja structure gani? Hii hapa ambayo ni kubwa, sawa eh?
Ya hapo.
Kama imevunja hapo, unakuwa unaangalia huku order zilikuwa zote zimeshaguswa. Hii si order block hapa, last bearish candle kabla ya hii movement ya kwenda juu, market ilirudi kuretest hapo. Ukiangalia vizuri ilifika ikaenda hapa ikavunja hapa, kuna order block hapa, market ilirudi iligusa. Kwa order block zote ambazo zinapatikana katika hili eneo hili hapa hili hapa zimeshaguswa zote hizi, sawa. Kwa kama zimeguswa, ni kitu gani tunaweza kufanya? Kuangalia ipi ni fresh. Yaani manake hapo niko kwenye market imevunja hapa, ilikuwa inataka kurudi, sawa. Hasa kuangalia, unaangalia hapa kwanza na hapa kuna imbalance hii hapa, sio?
Eh.
Kwa market lazima itarudi juu kufill imbalance, alafu idondoke kidogo, ichukue order block ndio iweze kwenda juu sana. Kwa hapa hii last bearish candle ya hapa hii ndio ilikuwa ni area yangu ambako inabidi niweke trade za kubuy kwa kuweka stop loss chini kidogo ya hii hapa, kwa lazima upime pips kama 5 au 4 kwa ku avoid hizi stop hunt. Maanake huku chini market inaruhusiwa kufika, lakini candle haipaswi kufunga. Yaani huko mikia inaweza ikaenda. Kuna kitu kinaitwa stop hunt tulikiona. Market ikifika hapa inajua hii ni order block, watu wameshaweka trade, inaweza ikafika ikaenda kidogo, baadaye itarudisha mkia kufanyia hunting. Sawa. Wewe ukisha trade hapa, lengo lako najua hapa, ukishaona hii season yako hii, hapo ndo pa kuweka trade, lakini lengo lako ni kule trend ilipoanzia ambako ni wapi? Ni hapa.
Unapaona hapa.
Juu kule.
Kwa maanake hapo ilikuwepo trade ya kuswing kwa kutokea katika order block hii hapa ambako ilirudi kulitest hapo hapo mpaka hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni swing trade ambayo inabidi uiwekee stop loss angalau kubwa kidogo ili kuhakikisha trade zako haziwi hunted. Sawa?
Stopped out.
Ehe, hapa mpaka ikishatengeneza order block nyingine ndo na work break even. Manake hii ili uweze kui break even mpaka market ujiridhishe imevunja hapa, kwa mfano, si hapa umeteka ka structure kadogo hapa, kuna order block chini, market imerudi kwenye haka ka order block, imerespect, imeenda juu. Ikishavunja hapa ikafunga iko juu huko, ikafunga candle, kwa mfano kama hii ilivyofunga juu, ikafungua nyingine hapa, wewe unaruhusiwa ku break even, kuvunja stop loss ili ubaki na faida tu, kwa sababu market ikivunja hapa, kitakacho kuonesha kwamba market sasa ni bearish, lazima market irudi tena candle ije kufunga huko chini, chini ya hii zone, sababu ikifunga chini ya hii zone tena tumeshapata lower low, maana ni downtrend. Unaona? Kwa hapa kulikuwepo na trade ya kutrade mpaka huko. Unaona hapo? Kwa nini naenda juu? Inafuata hii imbalance, kuna order block, lakini hauwezi ukatrade hii order block ya hapa kwa sababu ya trend. Lazima utambue trend ilianzia wapi na inaenda wapi. Haiwezi ikaenda. Na mara nyingi niliwafundisha kitu kinaitwa liquidity pool. Hii si ndio trend ilikoanzia inateremka. Usije ukafikiria kwamba market itafika hapa, itatoka huko sijui ina trend ifike hapa itengeneze iko high idondoke. Never, lazima ipige liquidity hizi. Hapa market sasa unaweza ukakuta inaserereka mpaka chini kwenda kupiga hizi za chini huku liquidity. Kwa market inaweza ikaja mpaka huko chini, baadaye tena inaanza kupanda kufata za juu. Ndio maisha ya market muda wote. Naona. Ehe. Kwa mfano ukiangalia hapa umetengeneza tayari. Unaona hizo iko hai hapa kama resistance nzuri. Sasa usije ukafikiri ni resistance hizi. Hapa inadanganya watu wajae. Kuna watu wataweka pending order kwamba market ikifikaga hapa huwa inasema. Kitakachowakuta ikitoka hapa itazipiga kama ilivyopiga hapa. Kama ilivyopiga hapa kwenye hizi iko high. Naziona iko high hizi. Hapa. Hapa. Market ikirudi nakuja inapapiga. Kwa hiyo na hapa inapatengeneza kwa muda wa baadaye market itakuja kufanya nini? Kupapiga.
Itakuja kupiga juu.
Lakini kwa sababu hapa imeshatengeneza triple top hapa, triple bottom. Na penyewe inaweza kwanza ikateremka ikawagonga, ikiwa inapanda sasa watu watakuwa wameshajisahau. Inaweza ikaja kupanda, yani watu hawaoni hata huko. Baadaye sana mtu akicompress, ni resistance nzuri, inamuondoa. Kwa ndizo cheat za market jinsi inavyokuwa inafanyaje,
Inafanya kazi.
inadanganya retired traders. Sawa. Ehe. Sasa unatambuaje kwamba sehemu market itabadilika? Hapo sehemu ndo invalidation. Lakini invalidation iko katika aina nyingi nyingi, lakini nitakufundisha invalidation ya kawaida. Sawa. Kwa mfano mimi na wewe naomba tuwe tunaangalia hapa hilo eneo letu tu, sawa. Nitalibadilisha rangi kidogo, labda liwe hivyo, sawa. Yes, lakini talikazakaza kama hivyo. Unaweza ukajiuliza kwa nini market ilibadilikia hapa?
Sababu ili break structure.
Ime break structure cha kwanza, sawa. Cha pili, Kuna hidden structure ziko ndani. Kwa mfano unaweza ukasema bwana, ilibadilikia hapo kwa sababu kulikuwepo na nini? Na order block. Hiyo hapo, sawa? Kwamba kulikuwepo na order
Block.
Sasa order block hiyo, mbona candle imepita mpaka chini? Najiuliza ni wapi ambapo market ilikuja kugeukia wapi? Hapo, si ndio?
Hapo chini.
Hapo.
Ilikuwa inaziba imbalance.
Sasa unaangalia huko, sawa? Sasa ukija hapo ndo unaweza ukasema naingia kwenye one hour. One hour una reset setup yako, angalia. Maana yake hii structure hii hapa ndo ilikuwepo order block, hapa ndo market ilikogeukia, sawa? Sasa tunaenda kuangalia, unaona kuna structure ziko hivi. Kwa mfano market si iko hivi, imepiga juu na ikavunja chini. Unaona hii structure ipi hapa, hili tawi hili. Market mida mingine ikiwa inarudi haiendi juu, inafika kwenye hii tawi hapa ndio inadondoka, sawa? Sasa hiki kitu ndio kinaitwa invalidation. Hii hapa ninachomaanisha ni kwamba market si imetrend namna hii, afu ikavunja chini. Hii last structure hapa, market ikishavunja hapa chini hapa, sawa? Hapa ikiwa inarudi inapenda kugusa hapa na kudondoka tena, naona eh?
Hiyo
Kwa hiyo
kipindi kile hiyo ilikuwa inaitwa stop hunt.
Kwenye stop hunt sasa ile structure ya nyuma, structure ya nyuma ya stop hunt ndo ambayo naita invalidation. Sasa hiyo invalidation ndipo market huwa inapenda kufanya nini? Kugeuzia.
Kugeuka.
Ehe, sasa kuna invalidation na hidden invalidation. Kwa mfano, si market ilikuwa inapanda, ngoja kwanza ni sasa kwa mfano kuna hidden invalidation, yani market ilikuwa inaenda hivi, sawa, ikavunja huku chini, si ndio? So unaitegeshea irudi hapo kwenye invalidation ya kawaida, ikarudi napo ikapavunja. Maanake hii invalidation ya kawaida ndio imebadilika dili sasa. Kwa hiyo market ikirudi hapa ndio inaenda wapi?
Juu.
Juu. Sasa kwenye hiyo setup
Naam.
ndicho kitu kilichotokea.
Field invalidation.
Naona hapa, si ndio? Market silivunja juu, Ikavunja chini, si ndio?
Mm.
Ikarudi kama ina respect, lakini haikurudi chini huko. Ikaja kupavunja kwenda juu.
Eh.
Sawa? Kwa maana yake wewe kama trader ulichokuwa unatakiwa ni kuchora katika mstari huu hapa. Hapa. Kendo hizi hapa juu kabisa hapa.
Naam.
Maana yake huu mstari wa chini huu ulikuwa yani haupo, yani wala uwezo kwa sababu tumeuchora kulingana na kule ilikogeukia. Kwa wewe ungekuja kuangalia hapa, ukaangalia, je, ni chini ya order block? Eh. Order block yetu si hii iliishia hapa. Order block yetu si iliishia hapa
Ndio.
hapo. Kwa hiyo kinachotokea hapo, market ikipita chini haitavuka maeneo haya. Kwa hiyo hapo chini ndo unaweka pending order zako. Naona? Ehe, kwa hiyo huu mstari tuutoe sasa. Na huu hapo wa order block na hizi hapa tutoe, alafu ndo unaona huku market ilikuja kutype hapo na kufanyaje na kuondoa.
Kugeuka.
Ehe. Kwa hiyo invalidation ni kuangalia ndani ndani ya features kuna nini hapo chini ya order block au katikati ya order block kuna nini, alafu unaweka pending order kulingana na kitu ulichokiona. Maanake hii hapa invalidation, unaona market ilisha invalidation, uzuri wake inaweza ikawa tested mara mbili au tatu.
Naam.
Unaona market ilishapita ikaja ikatepwa hapa, unaona ilishawahi kugusa eneo hili, sawa. Ikaja hapa kidogo iguse, haikufika. Kwa sasa hivi kilichokuwa kinafanyika ni nini? Ni kuisubiri tu
Irudi hapo.
irudi hapa. Manake ilikuwa ni kuisubiri irudi wapi? Hapa, iende juu, irudi hapa. Sasa uangalie, ilikuwa ni irudi hapa, halafu iweze kwenda wapi?
Juu.
Juu. Aha. Lakini kama uweze ukaziangalia hizo invalidation, ndio unakuta mtu anaamua, bwana, mimi mambo ya invalidation sitaki. Yeye unakuta anaangalia order block tu, naona yeye ataweka order yake hapa, ataacha market ifanye inachofanya inachotaka kufanya.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo ndio namna ya kuangalia invalidation. Kwa mfano tukirudi katika pair nyingine, tunaweza tukaingia labda Eurozar tukaona tuingie kwenye 4 hour. Naona kama hapa labda kulikuwa na ka movement ka uptrend hapa, si ndio?
Yeah.
Ikavunja chini, si ndio? Manake kama imevunja chini, inabidi wewe ushike hapa, hii la row ya chini hapa.
Yeah.
Kwa market ikirudi, naangalia hapa ime respect invalidation ya kawaida, imekuja imekuja imekuja, ilivyotap kwenye invalidation imesell.
Karudi chini.
Kwa ikifika chini huko lazima uangalie invalidation nyingine. Unaiona hii? Si row ya mwisho ndio ikavunja. Hii hapa.
Eh.
Sasa hii ikaja kuvunja. Hapo ukipapigia layer Naona kwamba ndo penyewe ilipokuja kufanya nini? Kugeukia kwenda juu.
Kuretest.
Kwa hiyo hizo level ndizo tunaziita
Invalid.
level za invalidation. Unaweza kuitambua hiyo hapo, unaweza kuitambua hiyo hapo, ndio.
Aha. Hizi candle katikati hizi hapa ni mnaziita invalidation pia.
Vipi?
Hebu subiri, weka chart hivyo hivyo kwanza. Hii hapa. Hapo. Hii hapa.
Hii hapo.
Hii hapa.
Wapi?
Hii hapa. Hii hapo ndo unaita invalidation, si ndio?
Ah, sio candle, yani invalidation sio candle.
Sababu imepiga chini.
Invalidation ni level, yani ni kwa mfano si lower low, lower high, lower low.
Ah,
Last lower low, yani previous lower low tuseme. Yani market ilivyoenda hivi, market ilivyoenda hivi.
hivyo.
Si baadaye ikavunja juu. Sasa hii candle si ndo kama stop hunt. Sasa hii leo low ya hapa. Low. Hapo ndo tunaita invalidation, sio candle wala nini, ni low. Kwa hiyo tunasema previous lower low kabla ya stop hunt.
Ah, kabla ya stop hunt. Ah, nakuelewa.
Aha. Ndo kama hapo unaona hapa, si hapa ilipanda hii hapa, si ndio ya mwisho kabla ya stop hunt hii? Ndio maana market ilikuja kurudi pale pale ikatokea.
Eh,
Hii hapa ilivyokuwa inateremka, ilivyokuwa inateremka hapa, si unaona ni kama downtrend hivi, ndio?
lakini hapo pia
Haka ka candle ni high, piga hivi. Kwa hii ndio row ya mwisho, kaja mwisho wa siku ikavunja juu, si ndio?
Eh.
Kwa hii ndo zone iliyovunjwa. Kwa chini yake hapa market ikifika lazima idunde, narudi juu, inaelekea wapi?
Irudi juu
Itaelekea sehemu nyingine kwenye order block na sehemu yenye sifa za kuvunjwa.
kwenye order block.
Ukiangalia hapa tukiweka kwenye line chart hapa ni kama kuna nini, kuna kama ka invalidation hapo, akaona haka kadogo haka, ukiweka candle unaona hapa hivi kwamba ilipiga stop hunt ikavunja chini hapo, ikarudi ilishapa test ikaenda.
Kama kali alafu ikarudi ikashuka.
Kwa hiyo ndo hapo unaona inarudi tena, possibility ya kushuka niko pale pale, unaona ikashuka, sio? Kwa tafuta invalidation zikusaidia kukuonesha eneo sahihi la kugeuka. Lakini msingi ni nini? Ni market structure. Uangalie, je, hapo ninaposema kuna invalidation, je, kuna order block? Kama order block ipo, unaangalia invalidation iko wapi? Hapo kwenye invalidation ndio uweke order. Sawa?
Naam.
Aha. Tuendelee kuzitafuta invalidation. Akasema
Hii hapa. Hebu subiri hapo hapo.
Hidden, si umeipata hidden invalidation?
Hidden ndio ile ambayo imekuwa invalidated.
Yaani mfano kama hii hapa. Hapa si market ilikuwa inaenda inateremka hapa, ikapanda ikateremka hapa, kuna kakupanda ikateremka ikapanda, si ndio? Hapa simevunja chini, baadaye ikavunja juu, si ndio? Baadaye ikaja ikavunja, maanake invalidation Ilikuwa hapa invalidation, lakini sasa haikuwa respected, ikavunjwa tena. Kwa hiyo invalidation inageuka inakuwa hidden invalidation, baadaye itakuja kuwa respected market ikija kurudi hapo. Sasa wewe cha kufanya ni kuicholea hidden invalidation ya hapa ni hii hapa hapo. Je, kuna order block? Order block si hii hapa,
Eh.
last bullish candle hapa. Haya, unaona market mpaka sasa hivi market inachokifanya imerespect kwenye hidden invalidation hapa ambapo kuna order block. Kwa wewe ili kujua exactly, maanake wewe ungerefine ukaenda juu bila kuiona invalidation hii, ungekuta pending order yako unaiweka huku juu, sawa?
Eh.
Alafu kinachotokea market haifiki. Naona ehe, kwa hidden invalidation hii hapa.
Eh.
Au ungesema unaweka
Alafu TP zake zinakuwa
TP sasa TP ziko za aina mbili. Kuna ile ya structural retest, maanake hapa si kuna structure hapa TP1 itaretest kidogo kurudi kwenye nanili, kwenye invalidation ambayo iko kwenye order block. Maanake hapa si unaona ni hii hapa,
Eh.
kuna invalidation hii hapa hapo juu hapo, alafu order block ni hii hapa, si ndio?
Eh.
Kwa hapo tunachokitegemea market inaweza ikaja kulitest kama hapa ikawa imetengeneza sio head and shoulder au ikatengeneza ile Quasimodo, halafu ndio inaenda ikienda tena TP ya pili ni hapa chini.
Kashuka na Ah.
Ehe. Kwa ukiwa na Ehe, kwa hiyo ukiziona hizo structure manake kija chini hapa, si unaona hii hapa ndo order block hii ya chini, lakini structure ya mwisho si unaiona structure ya mwisho hapa, unaona ni hizi hapa.
Kwani kuna structures hizi. Eh.
Kwa hiyo uwezo ukafikiri market kwamba itafika huku chini. Hapa market kama ni kureverse itakuja kureverse hapa
Kuna huo mstari.
kwenye huu mstari ambako ni order block tayari imeshaguswa, lakini ni kwenye invalidation pia. Kwa hiyo mtu atakayekuwa ameisubiri chini huku anakosa entry. Ukirefine sana kwenye low time frame sana entry na kupita.
Inakupita.
Kwa hiyo hiyo ndio ni invalidation na hidden invalidation. Unaona?
Ah.
Okay. Ah, nadhani hapo utakuwa umezielewa kidogo.
Eh, nimeelewa. Msubiri hapo hapo, usisogeze chati, nikuoneshe kama nimeelewa. Kuna hapo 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 kuwa kuna imbalance eh?
Yes.
Ah, alafu hujanionyesha zile imbalance za candle zaidi ya tatu, unazifanyaje?
Kwamba sehemu yenye imbalance.
Imbalances ambayo ina candle zaidi ya tatu, si umenionyesha candle zaidi ya tatu?
Ah, yenye candle zaidi ya tatu, kila mmoja unatreat kivyake vyake. Unachukulia iliyo karibu na market, yani na current price.
Ah,
Kwa mfano kama hapa si unaona kuna imbalance hapa na hapa hapa na ulikochora wewe.
Hapo nilipochora mimi.
Imbalance inaweza ikazibwa angalau 50%. Kwa ukiangalia hapa na hii candle ya unasikia na hapa imekuja at least.
Imeziba 50.
Kwa hiyo wewe katikati ya candle 50% ndo naanza kuweka order, lakini stop loss yako inabidi iwe juu kwenye mkia hapa. Kwa hapo ulitrade mpaka chini huko.
Ah,
Sasa huku tayari naona market ilipita ikaenda juu, Kuna invalidation, inaenda kwenye invalidation ambayo imerei sehemu moja na nini na order block, sawa.
kuna invalidation. Eh.
Kama imefika hapa, market inabidi irudi chini kwa sababu moja, kuna invalidation hapa na hapa Na kuna imbalance hii hapa
Na kuna order block. Imbalance na kuna order block.
Na kuna order block. Kwa hiyo market lazima ije tu. Kwa hiyo ukiwa hapa unakuwa unajiamini kwamba market lazima ije wapi? Chini.
Chini.
Angalia hata kwenye movement ndogo ndogo. Market kama hapa siliacha ka imbalance hizi candle tatu hii, hii na hii silikaacha imekaziba ndio iendelee. Unaona? Yaani kila sehemu lazima pazibwe, yaani lazima pazibwe. Kama kuna magap kule juu huku, kuna sehemu labda kuna ma imbalance huko juu, market hapa inaweza ikaja ikafill hii hapa ikatengeneza nini, ikaenda inajifill, lakini ni movement ya kwenda juu mpaka itaziziba zote. Unaona? Kama hapa si unaona ilikuwepo hii na hii imerudi imeziba, ndio inaendelea chini tena. Unaona? Kwa hiyo hizo ndizo imbalance, ndizo invalidation. Kwa hiyo cha kufanya zipigie practice, zipigie practice.
Alafu nitakutumia hizo screenshots nini.
Wewe zitafute hizo, ni features ambazo zinaweka katika muda mwingi. Kwa mfano hapo, angalia hapa, ukiangalia hapa kuna hii hapa hapo, ukifuatilia vizuri unaona market ilifunga juu, yaani hapa ni last row hapa. Si hapa imeshatengeneza hii stop hunt ikavunja hapo kwenye invalidation hapo, ka order block yaka ka last bullish candle kameshikana na invalidation hapo kwenye invalidation ndo eneo inakopaswa ifanye igeukie. Unaona ilivyokuja ikapiga kama sindano, halafu ikafanyaje? Ikarudi chini. Kwa hiyo hizo ndo unakuta watu wana trade, anaingia pale unakuta kashikia kwenye mkia, unaweza ukafikiri jamani mchawi. Unaona? Kwa hiyo hizo zinapatikana katika time frame yote. Kwa hiyo ukija hapo wewe stop loss yako inabidi uweke juu ya nini? Ya order block inakoishia.
Hello?
Halo,
Ilikuwa kuna mtu ananipigia. Hebu endelea.
Ndo nasema hivi,
Naam.
ukiweka trade hapo ndo nakuta mtu wanasema kwamba ni kama mchawi yani, anapokuwa na trade. Kwa hiyo Sniper entries zinakuwa namna hiyo, naona ehe.
Ah, sniper. Ah. Alafu sasa TP unaangalia kwenye time frame kubwa ama kwenye time frame hiyo hiyo?
TP ulikochukulia hapo hapo ndo uangalie. Kwa mfano si hapa umechukulia hapa, structure ya mwisho si ilikuwa hii hapa hapa, lakini trend ilitokea wapi? Hii trend ya juu ambayo ilikuwa violated si ilitokea hapa chini hapa. Kwa naangalia feature za huku, labda hapo kama ki invalidation fulani, sawa. Huku ndiko trend ilikoanzia mpaka inakuja kuwa violated hapa. Kwa hiyo ikiguswa hapa lazima itarudi chini hapa, unaona? Hapo ndio inaweza ikaamua kuendelea ama kureverse kwenda juu, si ndio? Ehe, ndio maana hapa ilivyokuwepo hapa, unaona hapa skin validation hapa ilipovunja hapa ilirudi ikagusa hapa ikapanda. Hiki kitrend hiki kimeanzia wapi? Hiki kitrend kimeanzia hili eneo, kimeanzia hili eneo hili, sawa.
Ndio maana unaona iliyofika hapa ndio maeneo yale yale ilipogeuzia.
Nika reverse.
Ehe. Kwa hiyo inaweza ikafika ikareverse au ikatengeneza continuation pattern kwa kwenda kugusa either hidden invalidation. Kwa mfano kama hapa, si unaona hapa ilivunja juu kaenda, yani kwa mfano hapa silikuja market ilikuwa inakuja hivi ikavunja juu, si ndio? Hebu kwanza nifute.
Naam.
Yeah. Yani market ilitoka huko juu ikaja inatengeneza hii, si ndio? Ikatengeneza high, ikavunja, ikatengeneza low hii hapa, afu ikaja kuvunja, ikaja kupanda juu ikavunja hapa. Maanake ilibidi ikifika kwenye hii invalidation kama inakuwa respected iende, si ndio?
Eh.
Iende juu, lakini haikwenda juu, ikavunja ikaenda chini. Maana ile invalidation yetu ambayo ilikuwa inapaswa iwe respected, ambayo ni hii hapa, hii hapa, si ndio? Hii imekuwa hidden invalidation, si ndio?
Eh.
Simevunjwa kwenda chini. Kwa hapa badala ingebidi tubuy hapa na haikukubalika, ilibuy kidogo ikarudi kupiga ikaenda chini. Maanake hapo ndo sehemu ya kushikia entry za kusell. Kwa ndo maana unaona ilienda chini. Iliporudi kuna order block iliyo Ilipokuwa hapa iko na order block ni hii hapa ambayo iko karibu na hidden invalidation, si ndio?
Ikatap ikarudi.
Kwa order block ambayo ya kuchukua sio ya kule juu, ya kuchukua order block hii hapa ambayo iko karibu na nini? Na invalidation.
Invalidation.
Na sehemu la hidden invalidation hapo ndipo pa kuweka pending order, haitakwenda mpaka juu. Kwa hiyo ndio maana unaona inakuja ina take hapa, inaenda chini, imevunja. Sasa ilivyovunja hapa, unaona si imekuja imevunja hapa, imevunja hapa.
Naam.
Wakati inarudi juu, kuna order block hii hapa, si ndio? Order block yetu ni
Ya BMS.
Hii hapa, unaiona hii? Maanake sinarudi hapa kugusa order block ili iendelee. Kama inarudi hapa juu, hii order block imepakana na nini huku, si ndio? Kuna hii hapa, unaiona hii structure hapa? Hii ni hidden invalidation kwa sababu market ilipiga juu, sawa? Ilibidi ikifika hapa irespect iende juu, ikapapiga hapa, ikarudi mara ya pili ikapapiga kwenda chini. Kwa hiyo lazima ikirudi tena ipa respect hapa. Kwa hiyo ikarudi ku respect kwa hapa.
Nirudi.
Kwa maana ukishaona order block uchunguze huku ndani kuna hidden gani invalidation, sawa. Kwa hiyo ukishafika hapa ndo naendelea kusell. Ukisell mwisho wako unaelekea hapa, yaani hapa ndipo nakoelekea hapa. Kwa hiyo TP ilikuwa hapo, lakini kama una swing ni kuangalia, je, kuna market chini? Hakuna. Market imetokea juu, kwa hiyo unaweza ukahisi labda market inaweza ikarudi juu. Kwa hiyo oda zako wewe ungetokea hapa, alafu ukishatoka hapo ndo labda uingie kwenye time frame kubwa uanze kuangalia market inachokiform ni kitu gani, si ndio? Hapa ilipo iko wapi? Maanake ndo ungeangalia katika daily, unaona market ilitokea wapi? Hapa, sawa. Kwa hapo imesha TP, imerudi, imebreak na kuja kutest, je, imepiga stop hunt au inaelekea chini huku? Ni maswali ya kujiuliza hapo, ndo naenda unaangalia opportunity zinazotokea. Kwa market inaweza ikakuleta wapi? Huko chini.
Chini.
Lakini kwa ku trade intraday hizi lazima uangalie sehemu ya karibu ya kuTP. Huko sasa unakuwa na swing. Kama market ilifika huku toka 2018 haijawahi kufika, Sasa maana na wewe kufika huku lazima uende 2024. Sasa je, hapo una trade au kwa lazima uangalie TP za kawaida. Sawa?
Eh.
Eh, naamini unanielewa vizuri lakini.
Eh, unaelewa.
Naeleweka eh. Kwa hizo ndizo invalidation na imbalance, sawa?
Maliza. Naam.
Yes, kwa mfano unaona hii. Umeiona hiyo? Si ndio?
Eh, nimeiona. Eh.
Hiyo kuna katrend ka kuteremka haka. Imevunja. Ilivyovunja ikarudi hapa. Ilivyorudi hapa, ukienda kwenye labda 4 hour unaona ilitaka ije kulitest hapa ndio iende juu, haikufika. Kwa hapo inabidi urudi tena kuangalia hapa. Hii si haikufika, unaweza ukarudi tena kuichimba hii zone sasa. Ukaenda labda dakika ngapi? 30.
Lazaro bwana.
Naam.
Asi tutaendelea hivi karibuni, maana ndo nasepa hivi.
Ah, unasepa.
Eh, kwa anko.
Ah, Sasa basi poa, usiku mwema.
Ah, nawe pia.
Okay.
Ah, asante.
Haya.